Yes, Mwanaafrika Mashariki, karibu ndani ya Dadaz Jikoni kama kawa kama dawa. Leo Jumatano bwana, nataka nikuelezee jinsi gani unaweza ukapika maharage ya nazi. Leo niko tofauti kidogo, nataka nikuelezee mimi mwenyewe namna gani ya kupika maharage ya nazi. Maharage ya nazi mimi nilifundishwa na bibi yangu na mama yangu pia, nilikuwa nikiona nyumbani wakati wanapika maharage ya nazi enzi hizo. Maharage ya nazi yenyewe walikuwa yakiwekwa kitunguu na nazi tu. Lakini siku hizi kuna mambo mbalimbali yameendelea, maharage yanatoa viungo mbalimbali. Sasa basi, nakwenda kukuelezea maharage ya nazi jinsi gani ambayo yanaweza kupikwa. Kwanza unahitajika kuwa na mahitaji muhimu. Mahitaji yenyewe kwanza uwe na maharage yenyewe. Aidha mwenyewe unapendelea maharage gani, kama ni soya, kama ni maharage ya njano, ndio yanapendeza kupikia kwenye mboga. Ukiacha yale mekundu ambayo tunatumiaga mwezi wa Ramadhani kupikia iftari, lakini hapa tuzungumzie maharage ambayo tunaweza tukalia wali. Tunapenda maharage ya soya, maji mara moja, robo kijiko, au maharage ya njano. Mahitaji yake hapa, uwe na nazi, kitunguu maji, karoti, na kuongezea sasa mapishi ya sasa hivi hayo. Weka nyanya hapo pembeni. Cha msingi, andaa vitu vyako vizuri, umekatakata vizuri nyanya zako, vitunguu maji vyako umekatakata vizuri, karoti zako uzikate uzikwangue kwenye kifaa cha kukwangulia cha mashine kile, usizikate kawaida na kisu, zikwangue karoti zako ili uweze kupata sotojo pambe. Baada ya kuandaa mahitaji yako hayo, uwe na nazi yako ambayo umeikuna vizuri na ukamue tui bubu lililokuwa zito kabisa. Na nikuelekeze leo namna ya kukamua tui bubu. Wakati unakamua tui ili upate tui bubu lililokuwa zito, usitie maji mengi kwenye nazi yako. Tia maji kidogo kidogo. Natumia maji ya moto ya uvuguvugu ili kuweza kupata tui lako lilokuwa vizuri. Injika maharage yako jikoni, na baada ya kuiva maharage yako, anza kuunga maharage yako. Kama maharage yatakuwa yameiva sana, yamerojeka, basi anza kukaanga viungo vyako pembeni. Lakini kama hayajarojeka bado yako vizuri, unaweza ukaungia moja kwa moja. Lakini sasa leo wacha tuanze kwa kuunga viungo pembeni. Maharage yameiva laini vizuri tayari, ili yasirojeke zaidi, tuanze kuunga maharage yetu pembeni. Weka hapo nyanya zako ambazo tayari umeshazikatakata, umemenya vizuri, au kama ulizisaga, changanya na vitunguu vyako maji, karoti zako ulizokwangua pamoja, anza kukaanga. Usitie mafuta. Mimi maharage ya nazi napenda ni nazi tu, na kama ni ya mafuta, mafuta peke yake. Tia hivyo vitu vyenyewe humo kwa humo, vitaivia vyenyewe. Endelea kukaanga nyanya zako, mkono usitoke, zinachanganyika vizuri na vitunguu vyako maji. Ukishaona tayari nyanya zimeshakakauka maji na kuwa rosti, mimina maharage yako. Changanya vizuri na huo mchanganyiko wa rosti la nyanya. Changanya vizuri, inachanganyika vizuri, na badala ya hapo tia tui lako la pili, sio lile bubu, tui lako la pili. Endelea kupitisha mkono wako juu juu, usipeleke mpaka chini sana yakaja kupondeka maharage yako, lakini pia usipeleke mwiko mpaka chini, yanaweza yakaungulia. Taratibu mkono wako unakuwa unaweka taratibu juu hapo. Wakati unamimina tui bubu, utaona kabisa maharage yenyewe yanavyochemka, yanabadilika uchemkaji wake, yanakuwa mazito, rojo nzito kama unavyoona, yanakuwa pambe, yanakuwa lele lele. Harage la nazi hilo ulipata kwa wali, hatari nakwambia ndugu yangu. Hayo ndio maharage ya nazi. Ukipenda tupia hoho hapo kwa mbali, si unajua tena hoho unatakiwa uweke mwisho, hazitakiwi ziive laini, zenyewe zinaiva tu kwa mvuke. Kama una mpenzi wa kuweka hoho, basi tupia hoho zako ndogo ndogo hapo, huo umekatakata ndogo ndogo, tupia hapo kwa juu. Kama unapenda pilipili yako ya kunukia ile weka pilipili ya kunukia ile mwendo kasi, penda weka. Hakikisha isitumbuke watoto wakaanza kuugulia pilipili.
Ilete tu ile harufu katika maharage yako ya nazi. Jamani, unayaona maharage ya nazi yalivyokuwa pambe? Maharage mboga ya taifa, hakuna mtu aliyomwacha salama maharage tena. Tukutane Jumatano ijayo kupitia Dadaz Jikoni. Mimi naitwa Mwane Binti Othmani. Hii ni Dadaz ya East Africa TV. Bye bye.